Hongera, pole kwa mchezo.
Asante, nashukuru.
Wacha nikupe hongera kwa sababu wachezaji wote nina imani wamemaliza mechi salama.
Asante, nashukuru.
Mchezo ulivyotazama kwa namna ambavyo matokeo yamemalizika, unadhani kitu gani ambacho labda pengine kimewaangusha nyewe kuweza kuambulia goli 4?
Uzoefu mdogo wa wachezaji wangu.
Uzoefu mdogo, lakini pia na ubora wa Simba.
Si ndio maana yake?
Kwa maana hiyo tuseme kwamba kitu gani ambacho unaenda kuondoka nacho katika kujiandaa wewe katika mechi zijazo?
Kwa timu za kariba yangu, kwa ambacho nimekionyesha leo hawezi kukizuia. Naenda kufanya vizuri.
Unafanya vizuri kabisa. Moja mchezaji wako yule Rasi yule namba 4 mgongoni, pengine kwa kiwango chako unavyomtazama, unadhani anafaa kucheza katika timu zote kubwa au unamtegemeaje?
Bila wasiwasi. Wao ndo waone, mimi nimemwona anafaa kucheza kwenye timu yangu. Wao ndo waone kama anafaa kwao wamchukue. Lakini mimi nimeona anafaa kwao, ndio maana nilimchukua mtaani nikamweka kwenye timu yangu.
Simba unaitazamaje kwa ujumla?
Timu nzuri, timu nzuri.
Inaweza kabeba hili kombe?
Ili tunashindania, wana uwezo, wana wachezaji bora, timu yao ni nzuri, wanaweza kufanya chochote.
FA. Afe ngapi ulitaka?
Tulikuwa afe hata 7. Alikuwa afe goli 7 leo huyu mtu. Si umeona mpira aliocheza? Yaani kama tumecheza na mtoto anachangi mtu, hamna issue.
Wanasema amewafunga watoto bwana, vipi?
Sawa ndio watoto wasingekuja kucheza mashindano ya FA. Anayekuja kucheza unajua hapa amepangwa, amekuja kucheza. Yaani wamemwamini ndio maana akaja. Sema amekutana na timu kubwa inayojua, ndio maana tukawapiga goli 4.
Kuna mtoto wa Kizanzibari, umeona mambo yake?
Yule hapana, yule sio rojo rojo. Yule sio mla urojo ujue yule.
Sio mla ugali na
Yule sio mla urojo, yaani yule mtoto mzuri kweli kweli, mtoto mtamu, nafikiri mmemwona. Sasa tunawaambia wasubiri jamaa zetu. Shughuli poa poa.